Kusogezea matukio mbalimbali, na sasa hivi tuko na dada yetu hapa, dada HADIJA ambaye kuna kitu fulani ambacho tulitamani tuweze kujifunza kutoka kwake kuhusiana na imani yake ya kimizimu ambayo ni imani ambayo anaihusudu zaidi kuliko imani nyingine zote. Dada HADIJA, mambo vipi?
Safi, mambo
Shwari, habari ya kwako?
nzuri tu.
Habari ya muda?
Poa.
Okay, Sisa HADIJA bwana, kuna mambo kadhaa ambayo tunatamani kuweza kujifunza kutoka kwako na mengi tumekwisha kuanza kuyaona toka ambavyo wewe ulikuwa ukiumwa, toka ambavyo mama yako alikuwa, na kumekuwa na masongo mbingo kadha wa kadha ambayo anatokea kati yako wewe, kati ya mama Hasani na watu wengine. Sasa tunataka kujua kuhusiana na imani ya mizimu, imani ambayo wewe unaifuatilia zaidi. Bila shaka upo katika imani hiyo.
Bila shaka ninayo imani ya mizimu.
Okay, tunataka kujua kwanza hii imani ya mizimu ni ipi kwanza?
Imani ya mizimu ni kuabudu mizimu ya kwetu kule. Kama nilivyoelekeza mwanzo, mimi nimezaliwa kwenye mizimu, ila baadaye nikajifanya tu ubabe kutaka kwenda sehemu nyingine, lakini nimekomeshwa.
Umekomeshwa. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama vile ambavyo tunaona dini za Wabudha, dini za wale Wahindu wanaabudu ng'ombe, vitu kama hivyo, na mizimu iko hivyo.
Ipo hivyo hivyo, sisi tunawaabudu sana kina Mwanambago.
Mwanambago. Oh, leo umeamua tutajie na ulikuwa unagoma.
Sisi tunaabudu sana kina Mwanambago bwana. Hao sio mchezo.
Okay, tunawaabudu sana wakina Mwanambago. Sasa kuna maswali machache mimi nataka kuweza kuuliza. Vipi uwezo wako wewe katika dini hiyo ya mizimu? Maana katika dini za kawaida tuna watu wenye uwezo mkubwa, unakuta kuna shemasi, kuna mchungaji, kuna askofu, kuna padri. Katika nani yako ya kimizimu uwezo wako upoje?
Mi bwana, uwezo wa kumizimu sasa hivi ninao. Mwanzo nilikuwa kama mtoto napelekwa pelekwa tu, lakini sasa hivi nipo ngangali mwenyewe.
Yeah.
Sasa hivi nipo ngangali sana, japo ndo hivyo naumwa umwa, lakini acha tu niseme ukweli wangu. Mimi sasa hivi nipo ngangali, hamna mjinga yoyote atakayesubutu kunichezea mimi katika mwili wangu.
Hata mchungaji?
Hata mchungaji hawezi. Wachungaji, kuna wachungaji ndugu mtangazaji, wanafiki tupo mimi naona.
Unajiamini vipi kusema wanafiki?
Najiamini, yani najiamini asilimia kama yote kwa sababu nimepikwa, nimepikika. Sio
Unakutana nao huko nini? Wachungaji.
mbona kila siku tunaenda kwa wachungaji, kila siku tunaomba tunaenda kuwachezea. Unafikiri sasa hivi kuna wachungaji? Majina tu.
Wachungaji walikuwepo zamani eh?
Zamani sasa hivi yani wachungaji yani 10 kwa mmoja, katika 10 utamtoa mmoja tu.
Utamkuta mmoja. Kwa kweli kama wachungaji wenyewe ndo hawa anasema kanisa la fulani, kanisa la fulani, wakati tunajua kanisa ni la Mungu. Lazima wachezewe. Na uwezo wako unatuambia uko vizuri, umekuwaje vizuri hapo?
Mimi nimekuwa vizuri sasa hivi kutokana nini, najiamini. Kwanza nina usafiri wangu binafsi. Ehe. Mwanzo tulikuwa tunasafiri kwa kutumia mama, sijui nini na nini kwa sijui. Lakini sasa hivi mwenyewe najua usafiri ninautumia. Nipo vizuri.
Umenunua ST?
ST wapi? Ndio hivyo. No.
Au Noah?
Sio no wala ST ndugu mtangazaji. Kuna usafiri wangu tu binafsi mwenyewe ambao nautumia mara nyingi tu sasa hivi. Kwa safari za kutoka hata Marekani mimi yaani kawaida nikitaka leo niende nikaone mataa ya Marekani faster tunaenda narudi zangu bila shaka.
Unatumia usafiri gani?
Sisi bwana, mwanzo mimi na mama tulitumia fisi, lakini sasa hivi mimi bwana natumia paka kiukweli, natumia paka.
Paka yule unakuwaje? Unampanda au inakuwaje?
Yule paka yani kuna paka mweusi na mwekundu. Ushawahi kumuona paka mwekundu?
Sijawahi kwa kweli.
Sasa mimi nikitaka usafiri wangu ni chapo tu, namchukua ule paka, kuna vitu namweka weka nini, anakuwa. Si unamwona mdogo yule? Anakuwa, anakuja anakuwa mkubwa. Nikipanda mgongoni mimi naondoka zangu.
Aha. Kwa hiyo kumbe si kila paka tunayekutana naye tukajua ni paka wa kawaida, wengine ni paka wa mizimu.
Wengine paka wa mizimu ninavyokuambia, hata usiku tukiamua kwenda sehemu kulia. Tunajigeuza paka tunalia, watu wanajua ni paka, sio paka. Na tukilia siku hiyo wazi, kesho yake kwako kuna msiba.
Kuna msiba. Okay, nje ya usafiri huo wa fisi, paka, ni usafiri gani mwingine katika imani hii ya kimizimu unatumika?
Kuna wengine ungo. Ungo tena ndo achapu kwaya.
Unakaa tu ndani ya ungo na msinga wako unafanya hivi mara chapo ushafika.
Kwa hiyo ungo naye ni aina mojawapo ya usafiri. Mimi nilijua labda unga tunaotumia kwa ajili ya kupeta tu, kuchambua chambua mchele hivyo, kumbe kuna mambo mengine pia.
Ah, ungo uheshimiwe sana. Ni basi tu. Usione unapeta peta, lakini unapeta vitu vingi ule. Oho.
Na ukifika katika safari yako ambako unaenda, kwa mfano labda unaenda let's say umetoka hapa Dar unaenda Morogoro na umetumia usafiri wako wa paka. Ukifika pale huyu paka unamweka wapi?
Huyu paka tunatafuta sehemu. Kwa sababu unajua mizimu sio kwetu tu. Mizimu ipo kila kona. Umeona? Japo wengine hawaiabudu, lakini mizimu wapo baadhi ya watu wanaiabudu. Tofauti na watu wengine.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikitoka hapa labda nafikia labda kule kule kuna kambi nyingine ya mzimu ndogo. Naweza nikafikia hapo. Nikifika hapo basi nafanya mambo yangu, nikitaka kurudi narudi.
Kwa unafika unaweka parking tu, kama vile mtu anaenda Kariakoo basi anafika gerezani, anaweka gari lake parking, anafanya mishemishe zake, anakuja anachukua anaondoka. Ndio mnafanya hivyo au mimi nimekosea?
Ah, ndio hivyo hivyo ndugu mtangazaji.
Aha. Sawa. Na vipi sasa mnatumia muda gani katika kusafiri na usafiri huu wa mizimu?
Kwa mfano kutoka hapa mpaka labda Morogoro. Huko Mahenge si ndani ndani huko. Unashangaa dakika 20, dakika 25 wewe unakuwa umeshafika.
Sehemu ambayo mimi nikitoka hapa saa 12 alfajiri nitaingia huko hata saa 6 usiku, wewe unatumia dakika 20.
20 tu zinatosha.
Yaani umbali wa siku moja na nusu wewe unatumia dakika 20. Ni sayansi gani ambayo inatumika hapa kwa ajili ya kuweza kukamilisha hizo?
Yaani hapo kinachotumika sana sana kuna labda kwa mfano kwa kwetu kwangu mimi labda nikitaka hiyo safari naandaa huyo paka. Nikishaandaa huyo paka kuna viunga fulani tunamjonyozea kwenye macho ili hata yale macho usiku yanawaka. Ehe, yakiwaka inakuwa kama vile ndio tochi ambayo ya kuweza kuangaza. Tunapita hewani naondoka.
Kwa hiyo kuna unga fulani ambao mnaunyunyiza, ni unga wa mizimu pia au unga huu wa kawaida?
Unga wa mizimu, huwezi kunyunyuzia unga wa kawaida.
Kwa hiyo mkiunyunyiza ule unakuwa ni kama taa ya gari vile.
Inakuwa kama taa.
Okay, sawa. Kuna jambo fulani ambalo pengine mtazamaji angetamani kulijua pia. Kwa nini safari zenu zinafanyika sana usiku na isiwe kama dini za watu wengine mchana? Kwa nini?
Kuna zipo safari za usiku, zipo safari za mchana. Ila mimi napendelea sana za usiku kwa sababu usiku unakuwa umetulia sana.
Sawa.
Hamna gumza yoyote, hata ndege umuone usiku. Ndege wa kawaida, yani ndege ya aina yoyote huwezi kumuona. Kwa ule usiku uliotulivu ndio una amani. Hata mimi nasafiri safari yangu kiamani. Ina maana watu wanakuwa tayari wameshalala, hawana lolote. Yaani imekuwa kama mizigo tu. Kwa hiyo ule muda ndio tunaona kama ni mzuri kwa kuutumia.
Na kwa nini sasa mambo yenu yanafanyika kwa siri, hayafanyiki kiuwazi kama dini nyingine?
Haya mambo ya mizimu bwana huwezi kufanya kiwazi. Yaani kwa sababu ndo yani kama ni mahapo ya kule bwana, hili swala natakiwa mlitende yani la kujificha, ni kificho. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana tunaheshimu sana maagizo ya wakubwa kule. Kina Mwanambago tunaheshimu sana maagizo yao. Na kwa mfano labda siku nina safari, lazima nyewe pasema nyewe mjaangalia vizuri hapa kwa mama, kuna kama kijibanda fulani hivi ambacho hicho kijibanda ukitaka kwenda safari yako sasa unaenda unachukua kitunga. Yaani kitunga sasa unakijua ndugu mtangazaji?
Hapana.
Kitunga kipo kama kiungo kidogo dogo. Hicho kitunga tunaweka mchele kidogo, tunaweka miwa kidogo, tunaweka ulezi kidogo na mahindi kidogo. Tukifika pale tunamwaga. Ndio tunaomba safari sasa tufike salama. Kina Mwanambago, mimi nimekuja mwanenu, mie mzukuru wenu, nataka safari naenda sehemu fulani. Yaani hayo mambo ni usiku sasa. Sehemu fulani naenda, kwa hiyo naomba mniruhusu, njia iwe safi, sikutane na majaribu yoyote. Nisaidieni kina Mwanambago. Aka ukishamwaga hivi unatupa kitunga kwa nyuma, usigeuke nyuma tena.
Yeah.
Unaenda kwa mbele, unafanya safari zako, unafika salama.
Okay, ukigeuka nyuma inakuwaje?
Ukigeuka nyuma ni yani tena pale ushakeuka maadili ya pale. Kwa sababu haitaki ugeuke nyuma tena. Ushawaacha kina Mwanambago wafanye kazi zao, wewe nenda mbele kafanye shughuli zako.
Na wakati unasafiri vipi, macho unafumba au unafumbua?
Niko macho hivyo hivyo, ila tunatumia sana nguo nyeusi.
Tunapaka na vipodapoda humu kwenye macho kwa sababu hata tatizo lolote likitokea humu njiani usikumbane na, kwa sababu kuna misukosuko pia. Wakati mwingine unaweza ukagongana na mwanga mkubwa zaidi uko barabarani, uko juu angani, ukashindwa jinsi ya kufanya. Ndio maana tunapewa ulinzi na tunaambiwa tuwage kabisa.
Okay. Na kwa mfano kuna ndege za kawaida ambazo tunazijua, labda mkipishana nazo usiku huwa inakuwaje?
Na ndio maana ndugu mtangazaji nikwambia haukutani na kitu chochote.
Chochote kile.
Hukutani na kitu chochote. Unafika tu vizuri.
I say. Tunaendelea kujifunza mambo mengi sana katika imani hii. Tunaendelea kujifunza mambo mengi sana katika imani hii. Labda kuna jambo gani ambalo unatamani kuweza kuambia watu pengine zuri ambalo linaweza likawavuta kuja katika imani?
Zaidi. Inanilinda, inanipigania. Kama hivi alivyonitest Mama Hasani, si nimeenda sasa hivi, si nimepona. Japo bado kifua kinaniuma, lakini ndio hivyo, namshukuru Mungu kwa sababu kuna dawa bado naendelea kutumia. Basi nina hakika nitapona vizuri tu. Na huyo Mama Hasani hatuweza tena kunichezea.
Kwa hiyo kumbe imani hiyo kikubwa zaidi ni kwa ajili ya ulinzi.
Ulinzi, yani ulinzi ndio muhimu. Yani wao, yani na alafu kitu nikwambia kitu kimoja. Kila mwaka wanatakaga tupike pombe. Pombe hizo ni unaweka mahindi na mtama. Unaoloweka, ukishauloweka siku tatu unauacha mpaka unataka kama kuota. Ndio tunatengeneza kama pombe. Basi tunaenda mizimuni kule na vikombe va kifuu, vifuu tunatengeneza vikombe. Tunaenda kule basi kila mjukuu anakunywa.
Kunywa.
Ehe, afu katikati ya utosi hapa tuna dawa tunawekwa hapa.
Naweka hapa katikati.
Yani hiyo ndo mjinga yoyote akuchezei. Mjinga yoyote akuchezei.
Jaribu ameenda na maji.
Anaondoka. Soma sialo.
Okay, sawa. Neno moja la mwisho wakati tunaelekea mwishoni sasa hivi, neno la ushauri kwa ajili ya watu ambao wanakutazama this time.
Ndugu watazamaji mnaonitazama na komenti zenu hizo mnazozicomment, mimi sijapenda kifupi. Kwa sababu hamjui nyinyi mimi misukosuko gani nimepata mpaka kufikia hali kama hii. Kwa hiyo ninawaomba punguzeni ukali wa maneno basi. Mtu ana mizimu. Sema hamtaki kuifuatilia. Kama utaona mambo yako yamezidi kuwa magumu, yanayumba, unachokipata kieleweki, rudini kwenye mizimu mkaombe msamaha. Nyinyi wote mna mizimu. Hamna mtu ambaye alokosa mizimu, msinidanganye. Yaani msinidanganye kabisa, kila mtu ana mizimu ya kwao. Sema nyinyi hamuifuatilii labda, lakini mimi naifuatilia.
Bwana, mimi nimekuelewa vizuri, lakini mimi nakwambia rudi kanisani. Mimi imani yangu ipo kanisani bwana, rudi kanisani, tufuatilie kanisani. Hakuna mtu ambaye hana Mungu na hakuna sehemu ambako hakuna kanisa, kama vile ambavyo unasema wewe hakuna mtu ambaye hana mizimu. Unaonaje hapo vipi? Uko tayari au?
Mimi kanisani kule siwezi kurudi kwa sababu kila mtu ana imani. Mimi imani yangu imegonga kule kwenye mizimu, na kwa sababu nimeshazaliwa kimizimu, acha niende hivyo kimizimu zimu. Lakini siwezi nikakeuka tena maadili, niende kwenye kanisa afu nikazidiwa zaidi. Unajua hapa nimepigwa pigo moja kali sana. Japo kachangia Mama Hasani, lakini mizimu naye imechangia, imesema tumekufundisha kwa sababu tunakuona wewe unayumba.
Okay. Kuna swali moja hapa ambalo tunaelekea mwisho. Yako mengi sana lakini siwezi kuyamaliza. Naomba niongee tu hili moja la mwisho. Mkipanda katika kile chombo chenu chochote cha usafiri, mara nyingi mtu anakuwa ameshika kama kimkia hivi. Kile ni nini?
Kile kimkia ndio cha kuoneshaga njia. Ehe, kile kinaonesha njia unapoenda na kambi yako ambayo leo unataka kwenda wapi. Na ule mkia ndo unakupa ramani yote. Alafu kitu kingine, mtungu mtangazaji, tukiona hivyo vitu vyote labda vimefeli, huwa hata binadamu huwa tunamtumia, unajua. Hata binadamu tunamtumia, tunamgeuza binadamu kimiujiza. Na mpanda ananibeba mimi mgongoni binadamu mwenzangu, na anaruka naye na nafika safari yangu.
Sasa binadamu akikubeba ataweza kusafiri hizo dakika 20?
Anasafiri kwa sababu kuna dawa namnyunyuzia.
Kwa anakuwa na spidi ya hatari.
Yani anaruka vizuri tu. Yani namgeuza kama ng'ombe, yani masikio haya yanakuwa marefu, namkamata masikio tunaondoka.
Sije ukanigeuza na mimi hapa bwana.
Hamna ndugu mtangazaji, siwezi.
Inaweza ikawezekana hapa. Unamgeuza mtu ambaye mnabifu naye au yoyote tu, ukiamua kumgeuza unamgeuza.
Mbona mara nyingi huwa kwa mfano kama kipindi kile tulivyokuwa wachawi na mama tunaenda kuanga. Mbona mara nyingi watu wanatubeba sana mgongoni. Wakiamka asubuhi, mgongo unauma, ni kazi yetu sisi. Wanatubeba sana yani.
Aha, kwa hiyo unakuta mmekaa katika nyumba ya kupanga, mnaamka asubuhi wote viuno chali, migongo chali. Ndio inakuwa kitu kama hicho.
Wanatubeba mgongoni.
Sasa kwa nini mnawafanyia hivyo jamani?
Ndio Nakuta ndo star, yani kipindi kile ndo tulikuwa tunaona sisi ndo la, yani ufahari kwenda kuwachezea, afu asubuhi tunawaangalia tunawacheka yani hivyo. Lakini sasa hivi nikaona haina maana. Bora tu nibaki tu kwenye mizimu nikozaliwa basi, lakini mambo ya uchawi hamna tena.